Na mtazamaji, na kwenye ulingo wa siasa ni kwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema yuko tayari kufanya kazi tena na kinara wa ODM Raila Odinga, mradi tu Raila atambue mkataba waliosaini mwaka 2017 ambapo Raila alikubali kumuunga mkono Kalonzo iwe mrengo wa NASA ulivunjwa ungeibuka mshindi uchaguzini au la, katika kile ambacho huenda kikapinda kusainiwa kwa mkataba wa Azimio na One Kenya Alliance. Kalonzo anamhimiza Rais Uhuru Kenyatta kuongoza mashauriano mapya, akidai kuwa imani yake ni ndogo endapo Raila ataongoza mashauriano hayo.
Baada ya kususia mkutano wa wajumbe wa chama cha ODM Jumamosi iliyopita, licha ya kuhudhuria mkutano sawia wa chama cha Jubilee siku hiyo, imekuwa zamu yake kujieleza kufuatia shinikizo kutaka ajiunge na vuguvugu la Azimio la Umoja. Hapa Kalonzo alimshutumu kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa kupuuza mkataba uliotiwa saini tarehe 30 Aprili mwaka 2017 ambao ulibaini kwamba Odinga atamuunga mkono Kalonzo kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2022.
By accepting nomination of the Orange Democratic Movement to run as president for the fifth time, I believe my brother Raila Odinga has committed an irreparable material breach of this agreement.
Mkataba huo ambao ulisalia kuwa siri hadi ulipowekwa wazi leo na uliotiwa saini na viongozi hao wawili unasema, na nukuu, mkataba huu umewatangamanisha viongozi wawili Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kwenye makubaliano ya ugawanaji mamlaka katika muungano wa NASA wakati wa kipindi cha kabla na baada ya uchaguzi mkuu 2017. Maneno yaliyotumika hapa yanawaunganisha viongozi hao katika chaguzi za mwaka 2017 na mwaka 2022. Mwisho wa nukuu. Mkataba huo ulioshuhudiwa na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana na kuhifadhiwa na mtaalamu wa masuala ya kisheria Profesa Makau Mutua ambaye amemuunga mkono Raila Odinga kuwania urais mwaka huu, pia unasema na nukuu kwamba Odinga atakuwa mwaniaji urais wa NASA ilhali Kalonzo atakuwa mgombea mwenza. Odinga amekubali kwenye mkataba wazi kuhudumu kwa kipindi kimoja na kisha kumuidhinisha Kalonzo hadharani kuwa mgombea urais wa NASA kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Mwisho wa nukuu. Makubaliano hayo yakisalia halali iwapo muungano wa NASA ungeshinda uchaguzi wa 2017 au la.
It is imperative to mention that I've tried twice to have Professor Makau Mutua convene a meeting between me and my brother Honorable Raila Odinga in his capacity as the depository of this most important document. On his part, Professor Makau stands in breach of his obligation under the agreement since he has already joined Honorable Raila Odinga's campaign team.
Kiongozi huyo wa Wiper sasa amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuongoza mazungumzo ya duru mpya ya makubaliano ya kuunda muungano mpya wa Azimio One Kenya Alliance Grand Coalition.
I think it's right and proper, considering he has a sense of authority, he's a sitting head of state. If we were to follow the letter and spirit of the document I've just circulated, there's no need for mediation. It's not a mediation process.
Aidha, Kalonzo amebaini kwamba hakuna uhasama baina yake na Raila Odinga.
My brother has the option of abiding by the terms of this live legal agreement, live binding legal agreement, and thereby emerging, in my view, as a true national, regional, and indeed continental democratic hero, or he has the option of choosing to act in utter defiance and repudiation of the agreement, and thereby compounding the trust deficit.
Hata hivyo, Kalonzo ana changamoto kuwashawishi viongozi wenza kwenye muungano wa OKA ambao wanasemekana hawako radhi kujiunga na vuguvugu la Azimio. John Jacob Kuria, Darubini.